Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko mkoani Geita, tunafahamishwa kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi amemwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo kuzungumza na waziri wake Hamadi Masauni ili kuona namna ya kuwaachia viongozi wa Chadema waliokamatwa mkoani Mbeya, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Nchimbi ameeleza hayo Jumatatu hii Agosti 12 mwaka huu wa 2024 alipozungumza kwenye mkutano wa hadhara katika kata ya Katoro iliyopo mkoani Geita na kuendelea na ziara yake akitokea mkoani Kagera. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi likimnukuu Nchimbi, amesema alifanya jitihada za kuwatafuta viongozi wenzake wa vyama vingine vya siasa ili wawe na mazungumzo kama vyama vya siasa. Aliwasiliana na baadhi ya makatibu wakuu. Hata hivyo, alipata taarifa wengine wamekamatwa mkoani Mbeya. Akinukuliwa, Nchimbi alisema, "Naibu waziri wa mambo ya ndani, ongea na waziri, tunaomba muone uwezekano wa viongozi wa vyama vya siasa waliokamatwa kule Mbeya waachiwe huru. Mtupe nafasi na sisi wanasiasa tuzungumze, sio mambo yote yanatatuliwa kisheria, mengine ni ya kisiasa," amesema Nchimbi akimwelekeza naibu waziri wa mambo ya ndani aliyeambatana naye kwenye ziara hiyo. Viongozi wanaodaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi ni Mbowe, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi alimaarufu Sugu, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha John Pambalu na viongozi wengine wa baraza hilo. Pia wamo viongozi wa Bavicha Twaha Mwaipaya, Moza Ali, Deusdedith Soka na wengine. Wengine wanaodaiwa kukamatwa ni wakili Deogratias Mahinyila na waandishi wa habari wa Jambo TV ambao ni Ramadhani Hamisi na Fadhili Kirundwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.